أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. مصلين متومه اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. أيها العلماء الكرام، السادة العظام، وكل الحضور المبارك، أحييكم بتحية الإسلام العاطرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Ndugu zangu katika iman, Sayyiduna Muhammad yajma'una jami'an, Mtume anatukusanya sisi sote. Mwanadamu huyu ambaye ni mwanadamu aliyekamilika, kiumbe huyu ambaye Mwenyezi Mungu hajaumba kama yeye, kiumbe huyu ambaye hajawahi kumkosea Mungu, mwanadamu ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anachokitamka kina ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu huyu ambaye uhakika wake hatujamtambua, yajmauna jami'an, anatukusanya sisi sote. Hapa tulipo tuko chini ya mwamvuli wa Mtume Muhammad. Mwamvuli huu ni mwamvuli ambao lau tutakamatana nao vizuri, dunia hii watu watakaa vizuri, dunia hii itakuwa mahala pa amani, dunia hii patakuwa mahala pa mshikamano. Ar-rasulu yajmauna. Katika munasaba huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mwenyezi Mungu, nimelisoma neno hili la Mungu mbele yenu, akizungumza msafara wa kiumbe huyu waliyekamilika, msafara ulioanza Masjidul Haram na kuishilia Masjidul Aqsa iliyoko katika mji wa Jerusalem, na kuishilia Masjidul Aqsa iliyoko katika nchi ya Palestine. Msafara huu ni msafara uliofanyika kwa masaa machache mno. Kwa hivyo kama leo kuna watu watajisifu ya kwamba sayansi na teknolojia imesonga mbele kiasi mawasiliano na misafara ni mepesi, mtu wa kwanza aliyefanya msafara mwepesi wa masaa machache alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Msafara huu uliofanyika ulifanyika kwenye msikiti ambao ni Qibla cha kwanza cha Waislamu.
Qad nara taqalluba wajhika fi sama. Kabla ya mtume kubadilishwa kuelekea Masjidul Haram, Qibla cha kwanza walichokuwa Waislamu wanaobeba jina la Al-Islam, wanaokusanywa ni Mtume Muhammad, wote hawa walikuwa wanapotaka kuswali, wanapotaka kusoma dua, wanapotaka kusujudi sijda ya kumshukuru Mungu, wanapotaka kusoma Qur'ani, walikuwa hakuna mahala pengine wanapoelekea ni Masjidul Aqsa iliyoko Palestina. Kwa hivyo moja ya maelekezo ya Mtume na mafunzo ya Mtume, Qibla na Masjidul Aqsa inawakusanya Waislamu wote. Lakini ndugu zangu, Qibla hiki ambacho kinatukusanya sisi sote kina utukufu mkubwa na mzito mno. Katika utukufu wake mkubwa ni ule msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuweza kukanyaga mahala pale. Ni sharafu kubwa na utakatifu wa hali ya juu. Masjidul Aqsa imezidi utakatifu, imezidi sharafu kwa swala ya Mtume aliyoiswali akiwa ni imam, akiwaswalisha mitume wote waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jibril akaadhini, akakimu. Baada ya ikama hakujulikana nani atatangulia mbele kuwaswalisha mitume wote. Sharafu hiyo hakuipata Adam Abul Bashar. Utukufu huo hakuupata Nuh Abul Bashar, baba wa watu. Sharafu hiyo hakuipata Ibrahim Abul Adyani Samawiya, baba wa dini zote, Uislamu, Kristo, Uyahudi, hakuipata sharafu hiyo. Isa alayhi salam, sharafu hiyo vile vile hakuipata, pamoja na kwamba Isa ana kitabu cha Injili, lakini vile vile Musa sharafu hiyo mwenye kitabu cha Taurati hakuipata. Sharafu hiyo aliipata mtu mmoja, mwanadamu huyu ambaye ukiangalia kuzaliwa kwake, Sahibul Barzanji, Asheikhul Barzanji, mwanatwarika huyu, mwanakadiria huyu aliyemsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kitabu chake cha Barzanji, akamueleza ya kwamba mtume ilikuwa ni nur. Nuru hii ilikuwa ikihama kutoka mgongo wa baba huyu mpaka wa babu huyu, na nuru hii ikionekana katika nyuso, katika uso wa yule ambaye itahamia kwake. Nuru hii ikahama, ikatoka hapa ikatoka pale, na ilikuwa inapohamia nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama inahamia katika mtu aliyekuwa tahara. Nuru hii haikuwahi kuhama kwenye mtu ambaye hakuzaliwa kinyume, hakuzaliwa nje ya ndoa. Taraku sifaha falam yusibhu ma'aru min adamin wa ila abihi wa ummihi.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kwa hivyo ni nuru iliyokuwa inatembea fi asariri ghurarihimul bahiya. Ilikuwa nuru ya Mtume Muhammad ni hivyo. Ndugu zangu, hakupatikana mtu wa kumtangulia Mtume Muhammad. Jibrili akamkamata mkono, akamtanguliza mbele, akawaswalisha mitume wasiopungua 124,000 waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masjidul Aqsa, Qibla cha kwanza cha Waislamu kina sharafu hiyo na utakatifu huo. Lakini billahi alaikum ayuha alahibba, ayuha alahbab, ahibbau lmustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Buraqi yule ambaye ndiye aliyembeba Mtume mahala alipofungwa ni Masjidul Aqsa. Mnyama huyu alifungwa pale, lakini msikiti huu unazidi sharaf na izza na karama pale aliponyanyuliwa Sayyiduna Muhammad akapelekwa kwenye ulimwengu wa juu. Kwa ibara nyingine nzuri, akapelekwa katika sayari za mbali. Kama leo duniani Marekani itajisifu na chuo chake cha NASA ya kwamba kinakwenda katika sayari za mbali, nyinyi Waislamu mnayo fahari kwamba mtume wenu Muhammad bin Abdullah ndiyo mtu wa kwanza aliyekwenda sayari za mbali.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Akafika mahala panaitwa Sidratul Muntaha. Alipofika pale Jibrail alayhi salam akamwambia Muhammad, taqaddam, tangulia wewe, mimi sina uwezo wa kutangulia mbele. Akatangulia Sayyiduna Muhammad, akafika katika hadra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha. Ukaribu aliofikia Sayyiduna Muhammad na hadra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaifikia kiumbe yoyote na wala hatoifikia mwanadamu yoyote. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Ndugu zangu, baada ya kuuzungumza Masjidul Aqsa na kibla cha kwanza cha Waislamu, napenda niwaeleze maneno mazuri. Kibla hiki, kwa nini kuwepo na kibla? Kwa nini kuwepo na mahala Waislamu wote huelekea mahala hapo? Why? Kwa nini pawepo mahala Waislamu wanapotaka kuswali lazima waelekee hapo? Wanaposoma Qur'ani waelekee hapo, wanapomuomba Mungu waelekee hapo. Kwa nini? Ni dini ya Uislamu pekee, wa ana atahadda, ni dini ya Uislamu pekee iliyosomesha umoja na maelewano na mshikamano kwa nadharia na kwa vitendo. Naomba swaliwe Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Qur'ani na maelekezo ya Mtume yametufunza tuwe kitu kimoja, maneno yapo. Lakini Mungu hakutosheka na hilo, akawawekea Waislamu nyumba. Ya kwanza ni Palestine, ya pili ni Masjidul Haram. Fawalli wajhaka shatra almasjidil Haram. Malengo yake ni nini? Mungu anafunza umoja kwa vitendo, sio kwa nadharia. Uwe Shia, uwe Suni, uwe Ibadhi, uwe Dhahiri, uwe Zaidi, ukiswali huna mahala pengine pa kuelekea, ni Al-Ka'batul Musharrafa, ni qibla cha Waislamu. Huna mahala pengine.
Kwa kumuitikia Mtume tuseme labbaika ya Rasulullah.
Labbaik ya Rabb. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anapoizungumzia qibla, anapouzungumzia msikiti mtakatifu wa Maka, anasemaje? Anasema dini ya Uislamu itaendelea kubakia kusimama maadamatil Kaaba, muda wa kuwa Al-Kaaba ipo, huu Uislamu haufi hata siku moja. Kwa nini?
Kwa sababu Al-Kaaba, qibla cha Waislamu, ni mihwarul wahda, mihwarul insijam, mihwarul mawadda, mihwarul mahabba, mihwarul ulfa, mihwarul ittifaq, mihwarul insijam, mihwarul ittihadi baina almuslimina qatibatan. Kwa sababu qibla ni nyumba inayowafunza Waislamu waelewane kivitendo. Leo hatuna Muislamu awe ni Shia awe ni Sunni, anapokwenda kufanya ibada ya hija, moja katika mambo ya lazima na nguzo ni kufanya tawafu, na tawafu hiyo ni mizunguko 7. Billahi alaikum, kullu almadhahib alislamiyya ndivyo wanavyofanya, wanazunguka kibla chao. Wakimaliza wote, pamoja na tofauti ya tarika zao, yule ni tariqatu Baalawi, ha? Yule ni tariqatu Alqadiriya, yule ni tariqatu Naqshbandiya, yule ni tariqatu Almaturidiya, yule ni tariqatu Tijaniya, yule ni tariqatu Raziqiya, yule ni tariqatu Uwaisiya. Wakimaliza kufanya tawafu wanaswali rakaa mbili mbele za makamu Ibrahim. Madhehebu zote. Kwa hivyo ndugu zangu, moja ya falsafa ya qibla ni mihwarul wahda. Kwa hivyo mtu anapokuja akataka kukidhuru kibla cha Waislamu, kiwe ni kibla cha kwanza, kiwe ni kibla cha pili, malengo yake ni kutaka kuuvunja Uislamu na kuwasambaratisha Waislamu. Tuwe makini na maneno tuliyoyasikia juzi juzi siku ya Jumatano alipotangaza rais wa Marekani Donald Trump, akatangaza wazi wazi kwamba alwilayatul muttahida ta'tarifu bilquds asimatan liisrail wa satanqulu sifarataha ila hunak fi mukhalafa lima jarat alayhi siyasatu al-amrikiyya mundu fatratin tawila. Maneno mazito kwamba sasa Masjidul Aqsa iliyoko Palestine, sasa ubalozi wa Marekani unataka uhamie Jerusalem, uhamie Oroslim, uhamie katika mji wa Qudsi ambayo ndio kipo kibla cha kwanza cha Waislamu. Sisi wenye imani dhaifu, naomba nirudie maneno haya, sisi wenye imani dhaifu hatuna la kufanya isipokuwa kuongea kwenye mimbari kama hizi. Sisi wenye imani dhaifu, kitendo cha kuhamisha mji mkuu wa Israel Tel Aviv kuihamishia kwenye kibla cha kwanza cha Waislamu, lengo la kwanza ni kutaka kuwasambaratisha Waislamu. Na kila walivyojaribu kuchimba mashimo kutafuta ya kwamba huenda wakapata hekalu la Suleiman, halikupatikana. Masjidul Aqsa ni mali yetu. Masjidul Aqsa ni kibla cha kwanza cha Waislamu. Ni wajibu wetu kama Waislamu, ni wajibu wetu kama wapenda amani duniani, ni wajibu wetu kama watu wanaotaka waelewane duniani, hili kulizungumza na wala sio kulinyamazia. Sisi kama Waislamu tuko pamoja na wenzetu wote duniani. Leo dunia imechangamka kwa maandamano nchi za wenzetu huko, hakulaliki, kwa sababu ni hatari kubwa inayokuja kutokea baadaye.
Tuko nao pamoja. Lakini vile vile nataka niseme ya kwamba tuko pamoja na Baba al-Vatican na Papa kiongozi wa ndugu zetu wa Kristo wa kanisa Katoliki, Baba Francis alivyotoa kauli yake ya kwamba kitendo kilichofanywa ni Waisraeli cha mji wa Quds, cha mji wa Jerusalem, ambao ni mji kutoka zamani Waislamu, Wakristo, Mayahudi ni mahala pao wanapokaa vizuri kwa salama na amani, na wala hakuna andiko ya kwamba mji ule ni mji wa Mayahudi. Tunampa hongera Papa Francis kwa maneno yake mazuri ambayo malengo yake makubwa ni umoja wa watu wakae salama duniani, salama, salama salimini. Na hii ndiyo siri ya Qibla. Na niwaambieni ndugu zangu, matatizo yote yaliyoko Mashariki ya Kati ni kwa sababu kile Qibla cha kwanza cha Waislamu pale hakija kuwa huru, hakija kuwa salama. Maelfu watu wasiopungua milioni 1 waliouliwa katika ardhi ya Syria. Waliouawa pale ni watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndio watu waliouawa pale, watu wasiopungua milioni 1. Iraki, maelfu ya Waislamu wameuawa shi'atan, sunnatan, bali hata wasiokuwa Waislamu wamechinjwa katika ardhi ya Iraki. Lakini si hivyo tu, mpaka leo hii watoto wa Kiyemen na kina mama wa Kiyemen wanauawa, wanakufa mpaka leo hii hivi tukizungumza. Haya yote ni kwa sababu hali ya kibla cha Waislamu cha kwanza hapaja kuwa na usalama. Na ndiyo hapa malengo makubwa ya kwamba sisi tuliyokuwa dhuful iman basi tuyazungumze kwenye mimbari zetu. Wanaoweza kuandika waandike kwenye magazeti, wanaoweza kusema waseme. Napenda vile vile kuyaunga mkono maneno mazuri aliyoyasema Zaimul Hawzati Alilmiya, kiongozi wa vyuo vya kiilmu Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Sistani hafidhahu Allah wa ra'a. Ofisi yake imetoa tamko katika jambo hili la kuufanya mji wa Quds ndio mji mkuu wa Waisraeli na Masjidul Aqsa iko mikononi mwao na haiko mikononi mwa Waislamu. Maktaba ya Ayatullah Sistani hafidhahu Allah wa ra'a imeliona kwamba tangazo hili katamka ya kwamba hadha lan yughayyira min haqiqa anna al-Quds ardun muhtalla wayajibu an tauda ila siyadati ashabiha al-Falastiniyin mahma tala az-zaman wala budda an tatadafara juhudu al-umma watattahidu kalimatuha fi hadha as-sabili wallahu waliyu at-tawfiq. Maneno ya Agha Sistani, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na mkubwa. Agha Sistani anasema maneno ya Trump ya kuihamisha Quds na kuifanya Quds kwamba ndio mji mkuu wa Waisraeli, maneno haya hayatobadilisha uhakika kwamba Wafalestini ardhi yao ni ardhi iliyovamiwa, wamekaliwa kimabavu, na lazima irudi kwa watu wake, na Waislamu lazima wafanye bidii, wasinyamaze kimya. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ana maneno mazuri amewahi kuyatamka katika kisa cha Uzanzibari na Uzanzibara. Akasema ya kwamba ubaguzi ni dhambi inayoendelea. Leo mkibaguana kwa jina la Uzanzibari, kesho mtabaguana kwa Unguja na Upemba.
Kesho mtabaguana tena kwa Upemba wenye asili ya Umakonde na Wapemba wenye asili ya Uarabu. Ni dhambi itaendelea. Kukaliwa ardhi ya Palestine ni dhulma, kuinyamazia ni dhambi, na dhambi hiyo haiwezi kutulia, lazima iendelee. Na mwisho, na kabla ya mwisho, napenda nakili maneno haya mazuri kabisa ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje ya Tanzania, Mheshimiwa Mahiga. Napenda nakili maneno yake mazuri tuliyoyapata akisema hivi baada ya tukio hili, anasema Tanzania kama jamii yote ya kimataifa inaendelea kutambua Tel Aviv kama mji mkuu wa Israeli. Tel Aviv kama mji mkuu wa Israeli. Huu ndio msimamo wa Tanzania. Na anasema ubalozi wetu uko Tel Aviv na utabakia, japo baadhi ya nchi zimetushawishi, tutaendelea kubaki Tel Aviv. Naomba tumswalie Mtume kwa maneno haya waziri. Ni maneno ya kufurahisha na maneno ya kutia nguvu, kwa sababu dhambi hii ni dhambi ya hatari na dhambi ya kutisha. Mwisho, napenda nakili maneno ya kiongozi wa Waislamu Ayatullah al-Udhma Al-Imam Al-Khamenei hafidhahullah wa ra'ah. Anazungumza, anasema kwamba qadiyatul Falastini al-yawm ala ra'si al-qadaya as-siyasiyya fi al-alam al-islami wa lada al-umma al-islamiyya min wajib al-jami' ad-difa' an Palestine wa tahariri Palestine wa inqadhi ash-sha'b al-Falastini. Kadhia ya Palestini leo imekuwa ni kadhia kubwa, si jambo dogo, si jambo jepesi. Ni wajibu wetu kama Waislamu kuhakikisha kwamba Wafalestina kama wanavyoishi Watanzania kwa amani, kama wanavyokaa Watanzania vizuri, kama tunavyoishi hapa kwa kupendana. Leo hapa ukiangalia, hapa yuko Sheikh pale, nimekaa na Sheikh Jongo. Sheikh Jongo ni shekhe wa Kisuni, mimi nipo kijana wake wa Kishia. Na tukitoka huko mtaani tukiangalia nyumba za Watanzania, chumba hiki ni cha Muislamu, chumba hiki ni cha Mkristo, chumba hiki ni cha pagani. Ndio tunavyokaa hapa Tanzania. Utulivu huu urudi katika ardhi ya Palestina. Utulivu huu na mshikamano huu urudi katika ardhi ya Palestina. Ndugu zangu, kwa kumalizia niseme kushinda uadui uliotengenezwa Mashariki ya Kati. Nasema uadui uliotengenezwa, Waislamu waliouana Mashariki ya Kati ni watu, ni uadui uliotengenezwa. Anayeua anasema Allahu Akbar, na anayeuawa anasema Allahu Akbar. Anayeua anasema la ilaha illa Allah, anayeuawa naye vile vile anasema la ilaha illa Allah. Hawa ni watu, ni uadui uliotengenezwa. Lakini siku zote waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, batili hii imesambaratika na tumeuona uadui huu ulivyodhihiri. Leo tunatangaziwa kwamba Qibla cha Waislamu cha kwanza, mji huu tena si mji wa Waislamu, si mji wa Wafalestini, wala si mji wa wale, mji wa amani na mji wa utulivu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu ipe utulivu Palestine. Mwenyezi Mungu tunakuomba Waislamu na Wakristo na Mayahudi, wale ambao hawana mitazamo ya kizayuni katika ardhi ya Palestine, Mwenyezi Mungu wape amani, wape utulivu, wape maelewano. Mwenyezi Mungu umeifanya nchi ya Tanzania ni jaziratul amn wal istiqrar wal mawadda wal mahabba. Umefanya Tanzania ni kisiwa cha amani, watu wake wanaelewana, Waislamu na Wakristo. Mwenyezi Mungu, amani hii tuliyokuwa nayo ya Rabbi, wape Waislamu wa Palestina. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wa Palestina leo hii wanajifungua kwenye hajiz, kwenye sehemu za kuzuiliwa na askari, hawafiki kujifungua kwenye mahospitalini. Mwenyezi Mungu waondolee muanati na tabu waliokuwa nayo.
Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile, hali ya maisha katika nchi ya Gaza inatisha na inasikitisha, wako katika vikwazo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya Mtume, kwa baraka ya Quran, Mwenyezi Mungu wape faraja, wakae katika mazingira ya mazuri kama na sisi tunavyoishi katika ardhi ya Tanzania. Na mwisho, Mwenyezi Mungu viongozi wetu katika nchi hii wape taufik, wape nguvu, watuongoze kwa hikma na busara, watufikishe pale panapotakikana. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.